Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limefuta usajili wa vyuo 10 kutokana na vyuo hivyo kuwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo kutokuwa na walimu wa kutosha. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini wa baraza hilo Dr. Geoffrey Oleke amesema wamejaribu kuwasiliana na vyuo hivyo na kuwapa maelekezo mbalimbali ili wajirekebishe, ila imekuwa ngumu.
Hata hivyo, vyuo hivi havikutii maagizo halali ya baraza. Aidha, baraza lilitaarifu vyuo husika kwa barua juu ya maamuzi ya kuvifutia usajili na kuvitaka vihakikishe kuwa wanafunzi wote waliosajiliwa katika mfumo wa udahili wa baraza wanahamishwa mara moja kwenda vyuo vingine vilivyosajiliwa na baraza na vinatoa programu sawa na zile zilizokuwa zinatolewa na chuo husika.
Naye mkurugenzi wa ukuzaji mitaala na upimaji Dr. Anastella Sigwejo amesema vyuo vinaposajiliwa vinakuwa na mitaala inayoviongoza katika kutoa elimu, na ikibainika kuwa mitaala hiyo haitumiki ilivyokusudiwa ni lazima wachukue hatua stahiki.
Chuo ili kiweze kutoa watu wa jinsi hiyo, kuna hizo taratibu tumeziweka kwamba mtaala huo umepitishwa na baraza na huo umejengwa kwa kufuata vigezo hivyo. Kama chuo kitakuwa hakina walimu wa kuweza kufundisha huo mtaala, hiyo ni kigezo kimojawapo kinaweza kikafanya chuo kifungiwe. Pia kama mtaala unaofundishwa pale, tunajua kwamba mitaala yetu tunauisha ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kama huo mtaala umepitwa na muda sana, pia ni kigezo kingine cha kuweza kumfungia.
Bigema Modu ambaye ni mkurugenzi wa ushauri wa vyuo vya ufundi amesema vyuo vilivyofutwa ni kwamba havijakidhi matakwa, na kama watataka kurudi tena kutoa elimu ni lazima wajisajili upya na kufuata masharti yote.
Tulivyosema kwamba tumefuta vyuo, ina maana kwamba havikidhi vigezo. Kwa hiyo ina maana kwamba vimefutwa na vimeondolewa kwenye register ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Na kwa maana hiyo ina maana kwamba kama vitasema kwamba vitataka kurudi tena kutoa mafunzo, ina maana kwamba lazima viombe tena upya, na lazima taratibu zote ambazo huwa zinatumika katika kusajili vyuo zifanyike tena.
Ni katika ofisi hizi za NACTE ambapo wametangaza kuvifutia usajili vyuo 10 kikiwemo chuo maarufu cha Times School of Journalism kutokana na vyuo hivi kutokuweza tena kuwa na vigezo ambavyo vinatakiwa kulingana na maelezo na taratibu za NACTE. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.